Haya sasa, mahindi yamekaribia kuiva. Mahindi yamekaribia kuiva kama mnavyoona. Ina maana siku chache tu tutaanza kula mahindi. Vijana wa vijijini. Vijana wa vijijini tunapambana. Ila ni ushauri tu kwa vijana wote. Mimi nilikuwa naambia vijana tuacheni kutumia hela ovyo. Tuleni starehe, lakini huku tuweke akiba. Unakuta kijana anapata hela na anatumia matumizi mabaya, hana hata kiwanja. Yaani hapo tu mimi natona bai kushangaa. Kama mnavyoona, mimi hapa nikiivisha hapa lazima niuze. Lazima niuze ninunue ng'ombe, halafu pia ninunue na kiwanja. ardhi mtaji wapo kwa ajili yako. Alafu unaona kuta unatumia tu matumizi ya ovyo ya hela. Wakati wewe ni kijana. Nimetembea nimeona vijana. Vijana anapata kabisa hela. Kwa siku moja anatumia hata milioni 1. Hana hata kiwanja. Ardhi mtaji wapo pale Mwanza. Wapo kwa ajili ya kukuhudumia wewe kijana. Kanda ya Ziwa ukitaka kiwanja waone ardhi. Ni hatari. Ogopa, nitawataji hapa chini. Ukiwa na shida na kiwanja kama kijana, washaiki ardhi mtaji kama mnavyoona. Na sisi tupo huku kijijini tunapambana. Ila ni ushauri tu kwa vijana. Ni ushauri tu kwa vijana, kama utanielewa. Kama hutanielewa kijana, endelea kula starehe, tutaona mwisho. Tutaona mwisho wa starehe itakuwaje. Kijana, kuwa makini na starehe. Kula waakiza. Sikatai utumie starehe, kula starehe, lakini sasa si nimetembea nimeona mengi. Wewe. Hey.